Tafadhali subscribe.
Mambo ni hivi.
KST TV kipindi ni Gospel Time. Za KST TV zikamtafuta live hapa, sikiliza.
Ndio, naongea na Nathan.
Ya, unaongea na Nathan hapa kutokea pande za Buguruni hapa maeneo ya Tazara.
Oh, okay. Nathan, nimeweza kukupigia simu, uko live kupitia KSTTV na CB Radio.
Naam.
Oh, ningependa kufahamu baadhi ya mambo kama na mambo mengi anayoyafanya, kwa ninavyomfahamu mimi namfahamu kama mwimbaji. Yeye nataka ajitambulishe, nini kingine ambacho wasikilizaji na watazamaji hawakijui kumuhusu Nathan?
Okay, kwanza kabisa mimi nipende kumshukuru Mungu kwa mambo mawili ambayo amenitendea. Kwanza kunifikisha siku ya leo nikiwa mzima kabisa, namshukuru Mungu. Mimi naitwa Nathan Yoram, ni mwimbaji ambaye namtumikia Mungu kabisa kabisa kutoka ndani ya moyo wangu. Nje na uimbaji nina kipaji cha utangazaji. Hivyo.
Oh, kipaji cha utangazaji. Unaweza kuelezea utangazaji wa aina gani ambao unajishughulisha nao?
Okay, utangazaji wa kwanza kabisa ni ule wa kuhosti, yani kama kunakuwa na tukio na kuwa na hoji mawili matatu au na kuwa na hoji watu husika ambao wamehusika katika tukio hilo, pia na utangazaji kama kutangaza habari na mambo mengineyo.
Nathan, kama Nathan, unafikiri kwamba kipaji chako kimeweza kufanyiwa kazi na wapi kimefanyiwa kazi?
Kipaji changu mimi kwanza kabisa kipaji changu kimefanyiwa kazi katika kanisa la Sinai. Namshukuru sana mkurugenzi ambaye anaitwa Samson Simon, ambaye huyu yeye alikiona kipaji changu. Mimi kwa kweli tangia mwanzo nilikuwa na kipaji ila nilikuwa sijifahamu, lakini baada ya kukutana na mkurugenzi kupitia yeye, basi kipaji changu kimeweza kutokea na namshukuru Mungu. Narudisha tena shukrani kwa mkurugenzi wangu, nampenda sana.
Oh, unafikiri kwamba baada ya kupokelewa sasa ni upo chini ya nini sasa? Upo chini ya TV gani au upo chini ya kanisa au uko wapi ambapo mtazamaji au msikilizaji sasa anaweza kufuatilia vizuri?
Okay, kwa sasa nimepokelewa na chaneli ya KSB na CB Production, lakini pia nipo chini ya uongozi wa mkurugenzi, lakini pia nipo chini ya uongozi wa kanisa la Sinai Mission Gospel lililokuwepo Kimara.
Oh, hongera sana. Umeshapokelewa, una muda gani sasa katika kitengo hicho cha CB Production?
Kuanzia siku nilipoanza mpaka leo nadhani ni wiki moja. Wiki moja nimepokelewa, na pia namshukuru sana Mungu, maana hata wadau wenyewe pia tumekuwa nao pamoja. Namshukuru sana Mungu, ni wiki moja tu.
Ndani ya wiki moja kuna maendeleo yoyote ambayo unayaona CB Production katika utangazaji wako?
Okay, maendeleo nayaona pia ni makubwa sana, kwa sababu maendeleo ya kwanza ni kuincrease kwa subscriber. Nimefanikiwa kushawishi karibia subscriber kama 50 kwa muda wa siku 2, hivyo unaweza kuona kuwa increase of subscribe zimeongezeka, mimi pia nikiwa kama mchangiaji, lakini pia bado naendelea. Shauku yangu kubwa ni nataka kuona mabadiliko. Sio kama mabadiliko yalikuwa hamna, yapo, ila nataka niendelee kudumisha kwamba nataka channel ya KSB na CB Production iwe number one in this country and other country.
Nathan kama Nathan, ni kazi nzuri ambayo sasa umeanza kuifanya kwa kishindo. Vijana wengi wanapoijua walichonacho huwa baadaye wanakuja kupandisha mabega na kujiona wao kama hakuna mahali wameanzia. Vipi kwa upande wa Nathan?
Kwa upande wa Nathan, nataka nimpe tu faida mtazamaji ambaye anatazama sasa CB Production kwamba kuna vitu viwili katika utangazaji. Kuna utangazaji mwingine mtu anakuwa nao amezaliwa nao, lakini kuna utangazaji mwingine mtu anakuwa tu anaiga. Na kuna faida mbili. Utangazaji ambao mtu anakuwa anaiga kwamba tu mwisho wa siku akishaona kwamba yeye ndio yeye huwa anapandisha mabega, lakini utangazaji ambao ni wa ndani kabisa, Mimi huwa nauita utangazaji wa kiroho, ambao hiyo ni kama huduma ambayo Mungu amekuwa mtu anakupa ndani yako. Hivyo ukijaribu kugeuka au ukipandisha mabega, Mungu anakushusha. Kwa upande wangu mimi, hii huduma ya utangazaji ni ya kutoka ndani kabisa, ndani ya moyo, na pia nimeipenda, sijashawishiwa na mtu, nimeichagua nikiwa na akili timamu. Hivyo sitapandisha mabega kwa sababu hiyo huduma iko ndani yangu.
Asante sana Nathan kwa fursa uliyoipata ya utangazaji. Kwa eneo lililopo, unaweza ukatoa kidogo kwa sekunde chache kwa ukahabarisha eneo hilo nini ambacho kiko pembeni yako na kinaweza kikabariki au kikambariki mtu anayetizama.
Okay, kwa sasa hapa nikiwa Buguruni hapa Tazara, kumekuwa na tukio ambalo ni la kila siku huwa linajirudia hapa maeneo ya Buguruni Tazara. Haya mataa yaliyokuwepo katika Buguruni Sheli hapa juu huwa kwa hii leo ni siku ya pili hayawaki, hivyo yamesababisha msongamano wa magari. Kama unavyoona sasa hivi hapa nimepita lisali moja, magari yamebanana katika hii sheli hapa, kwa sababu mataa yale ya kuyaongoza magari yamezima. Hivyo waandishi wa habari tumeshafika hapa na tumeshampigia mkurugenzi wa TANROADS, anakuja kushughulikia swala hili, lakini pia wananchi wamekereka sana kwa jambo hili, lakini pia mkurugenzi ameahidi kuwa atashughulikia, na naona hapa kwa mbali sana kuna baadhi ya madereva wanapigana kutokana na wote wanagombania kupita, lakini hii imetokana na msongamano wa magari kukwama. Hii pia inasababishwa na haya mataa kuharibika hapa pande za Buguruni Tazara. Lakini tumepata taarifa kwa mkurugenzi wa TANROADS, amesema kuwa baada ya dakika chache tu swala hili litashughulikiwa na magari yatapita kama kawaida. Mimi ni mtangazaji wako Nathan Yoram nikiripoti kutokea hapa Buguruni Tazara. Shalom.
Asante Nathan. Kwa upande wako hapo sasa umeripoti kutoka Tazara, mataa yanaleta shida na yamezima na yamesababisha foleni kubwa sana. Okay, Mungu akubariki sana kwa taarifa hiyo nzuri. Kipaji unacho, ni tutaendelea kukufuatilia sana na hasa watazamaji kupitia KSTV na CB Production.
Kama kawaida yetu ni kusogeza habari moto moto ambazo zinajiri ndani na nje ya Tanzania.